Twabijwa watu wamitetekele tatarakanako apani tubukana byasa ubuchilo be shulu wobe apani tarakana byasa ubuchile yake maana bala bakwekwe bobe nituma mbembe acho barusiwe ikonda mbembe nake lombakalwa onendo nontetekele we nombo onasembe ntetekele we nombo ana katekati acho bayaulu bamucho tabalumbula bibi inonge batata tabalumbula bibi. Sasa bwana munaitwa bwana munaitwa chose ngano katikati kuna kwa kaka kanani kakosokoso munaikaitaka yaulu.
Hello guys, mambo vipi ndugu wadau wa Mamba TV? Bwana uko nami mkali wa Komsati KM Jeda. Baadhi wengine wanapenda kuniita Vas Katimeda kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa au hujakosea. Bwana leo katika best interview ambayo nimekusogezea bonge la update kama hili hapa, tumetokea kukumbana na mzee wangu wa faida sana, mzee wa Kibembe, ambaye leo kuna story ambayo tunahitajika tupige kama jinsi unavyomuelewa na kumjua kiundani sana. Lakini pia huenda labda kuna baadhi ya wengine ambao watakuwa walitambua jina lake, kwa hiyo natumai kwamba leo mtapata kulijua jina lake kiundani zaidi, mzee wetu wa Kibembe. Bwana leo tumeamua kumsaka na leo tumeamua kumuingiza kwenye mfumo mzima na tupo naye leo. Inakuwaje mzee wangu?
Salama salama papa, habari papa journaliste.
Salama, shikamoo.
Maraba, habari ya kazi.
Tunamshukuru Mungu, enda huko kwetu.
Huku sisi tunaendelea shida shida peti yangu. Hivi manake sie hapa hivi kuvuka mtaro inatuderange, lakini tunaishi mzuri. Na vitu vyote viko naenda sawa, lakini bukimbizi unakuwa na shida tu.
Unakuwa na shida tu. Shida yake ni ipi?
Shida ya bukimbizi ni ile hakuna kutoka, hakuna kuingia na kuhangaika. Na hasa watu wenye makamu kidogo, mara mnaita watu wote kwenda kupokea, mnahangaika vile tu. Lakini Mungu anasaidia, tuko tunapita polepole, lakini usumbufu ndio mingi.
Usumbufu ndio mwingi. Lakini unaichukulia hili swala?
Hili swala ni sawa kwa sababu hata mimi ni kwa msimamizi wa watu saa hapa, hiyo tekundi hivi tuko mkambi. Ama kundi ya watu kuanzia 200,000, 300,000, 400,000. Hata na mimi naweza kupenda, nilikuwa naona kila mtu kusura. Ni sawa, kwanza huyu mzee anajua kuongoza.
Unaweza penda?
Nilikuwa naona kila mtu kusura vile, huyu mzee makazi anajua kuongoza. Ile ndio sheria ya uongozi.
Ndio sheria ya uongozi.
Manake contrôler, commander et corriger.
Corriger.
Manake unatuma yani una commande. Alafu unaangalia venye ulituma walifanya. Alafu unaangalia sasa walifanya mzuri, si ndio ile corriger, manake C3C. Ya kazi 3C ya kazi ile.
C3C.
Manake contrôler, commander et corriger.
Asante sana. Okay.
Huyu mzee makazi anajua kazi.
Okay, labda tuzungumzie kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo. Tunaongelea kuhusiana na sisi binadamu. Nikisema sisi binadamu ina maana mimi, wewe, mwingine na mwingine. Kutokana na mfumo wa baadhi ya watu ambao wanazungumza kwamba ni mtu mmoja tu ambaye aliumbwa lakini wengine wote wamezaliwa. Unaweza kutufafanuliaje kuhusiana na hilo jambo?
Unasema mzuri sana. Mambo ya uumbaji ni mambo ya Mungu ndio aliifanya. Na alifanya vitu kwa vipindi na vipindi. Huko kipindi ya siku hii, kipindi ya siku hii, kipindi ya siku hii. Na si watu tukaingia mwile vipindi yake Mungu alituumba vile. Ndio kisi alituumba vile.
Na binadamu gani ambaye aliumbwa na wengine wa kina nani ambao walizaliwa?
Yani Mungu wakati alianza kuumbaji wake kule kuumba nchi ama kuumba dunia na vitu vyote, alikuwa kwanza aishi fasi wanaita dunia. Alikuwa anaita fasi walikuwa anaishi, yani ilikuwa kama vile interval fulani juu ya vilindi, yani inakuwa interval fulani iko sawa vile komai, haina mai, haina mviri, yani ndio kwenye alikuwa anaishi. Akaanza programu sasa ya kwanza kuumba vitu. Ndio gisi vilikuwa vile.
Na akaanza kuanza na nini?
Kwanza alianza kutenganisha pakavu na pakukauka. Kisha akatenganisha giza na mwangaza. Kisha akatenganisha bulongo nafasi yenye kunaweza kukaishi watu. Kisha akaanza omba sasa viumbe hai vya Mungu, yani majini, mapepo, maupepo, batu, mamiti, bila vyote vikaisha kusiku sita. Ya saba akakula karepo juu hakuna kitu kisichokuwa na mapumziko.
Akula kidogo, mapumziko kidogo.
Ya siku ya saba akakula karepo.
Okay, labda tunaendelea kutaka kujua kwamba ni binadamu wa kwanza yupi ambaye alianza kuumbwa.
Hapo watangazaji nyie mnanifurahishaga sana. Mungu cha kwanza aliumba mwanamke na mwanaume.
Kwa niaba wajaze inchi. Kisha akaumba ndege wa angani wajaze vitu vyote vya angani. Akaumba samaki wa baharini wajaze samaki na baharini. Baada ya hapo sasa kukawa watu ambao akataka utia watu watiifu wa kumwabudu yeye. Ndio akasasa akatia Adamu na Eva. Lakini mbele aliumba mwanamke na mwanaume kwa niaba kujaza inchi. Hata Biblia inaandika hivyo.
Hata Biblia inaandika hivyo.
Kisha akaumba sasa Adamu na akatengeneza Eva sasa baadaye kwa ubavu wake, lakini wa kujaza inchi walikuwa biko kule tu. Biko rajaza inchi.
Na mbona baadhi ya watu wanasemaga kwamba aliyoumbwa ni mtu mmoja tu ambaye ni Adamu na Eva alitoka kwa Adamu?
Hapana, hata sie Babembe mamile nageuka. Kawoni tuko watoto wa Babembe mwa bajui Kiswahili. Na ukiwaambia sisi ni Babembe, mimi kule kwetu Babembe sipajui. Ni watu makarne. Yaani gisi karne zinavyopita na ndivyo siansi ya watu inavyogeuka. Na wasomi wa zamani na wa sasa walijifunza kitu. Usomi ni nini? Usomi ni kuongeza mambo yasiyokuwepo yaonekane yapo, ili yale yaliyopo yaonekane, yani haya ndio yamewekwa na haya ndio yametumika. Lakini Mungu aliumba wanadamu wajaze inchi. Ile Adamu na Eva ni watu wenye waliumbwa na wasomi ili waonekane ya kwamba njoo mtu gani mmoja ajaze inchi. Ukiangalia makarne ya huku kusinge kwa watu.
Watu wangekuwaga wapi?
Ukifuatia habari ya Adamu na Eva huku kusinge kwa watu. Juu ni watu wawili. Wakazaa Kaini na Abedi. Kaini akaoa Abedi. Sasa balizaa wengine banani tena? Akazaa Seti. Seti naye yani huku kusinge kwa watu.
Okay.
Yani Mungu aliumba watu kwa kujaza nchi, na wasomi wakati Adamu na Eva kwa niaba ya mambo yao kisomi, yani ya huduma wa Mungu ule wanaoita wao wanajiita ndio Ukristo. Yani mambo ya dini yaendelee. Wasomi hao waliviunda huko Asia, kwa sababu Asia ndio kuna wasomi walianza mambo ya usomi.
Okay.
Azi kule Kongo tunaitaka Azi, na ndio kulianzaka Mungu mambo yake kule Azi kule.
Azi. Okay. Okay. Labda tuzungumzie swala lingine kuhusiana na ulivyosema kwamba aliyoumbwa ni Adamu pamoja na Hawa.
Aliyeumbwa ni watu wale, zaeni mkaongezeke nchi. Mungu aliumba mwanamke na mwanaume akawaambia enendeni mzae muongezee nchi.
Okay.
Adamu na Eva ni masura kama sio ya pili au ya tatu Biblia hivyo. Wale sasa wasomi wakasema Mungu aliumba Adamu akatosha Eva mbavu. Hapana.
Okay.
Ile bale ni basomi. Mungu aliumba enendeni ulimwenguni mujaze inchi watu, sisi wote bazungu banani. Ndio hivyo. Sura ya kwanza.
Na vipi kuhusiana na msemo ambao baadhi ya watu wanasema kwamba Wabembe ni teule la Mungu?
Wabembe ni taifa la Mungu kwa sababu mwaka wa 6 au wa 7 kabla ya Kristo kuzaliwa, Mungu alimwahidi babu yao ambaye anaitwa Ibrahimu ya kwamba nitakupa taifa kubwa, uzao wako utakuwa kama mchanga wa ziwa. Na Wabembe katika wajukuu wale Ibrahimu ama taifa la Ibrahimu wamo.
Wamo.
Hiyo ni sahihi, wamo. Ni sahihi, ni ukweli kabisa.
Unaweza kutufafanulia?
Wamo. Naweza kusema vizuri sana.
Haya, tuambie.
Sawa. Kuna mzee mmoja alikuwa akifanya kazi katika hekalu la zamani la wakina Nehemia, Ezra, Isaya, alikuwa anaitwa Zantu.
Zantu.
Ndio baba yake ya Kaleba. Kaleba akazaa Akobo. Akobo akazaa Ekongo Ele. Ekongo Ele akazaa Ikamapele. Ikamapele akazaa Mbembe Sile, akazaa na Mbembe wa Mbembe. Na badada yetu Banyakasile, Bazimbwe, Banyakasile, tuko ba mingi tu, tuko ba mingi tu.
Okay. Na kwa nini kama sisi ni teule la Mungu ama Wabembe ni teule la Mungu, kwa nini walikuja kujikuta hapo Kongo?
Unasema vizuri sana. Wakati Mungu alivyomwambia Ibrahimu ya kwamba nitakupa uzao kama nyota za baharini, Bafaransa bakasema un Dieu, un alliance, c'est mission le peuple bembe dit. Bafaransa sio Babembe, walisema hivyo vitu. Mungu kweli anasema kama kweli wale nyota za bahari. Hapa tuko Lugufu, Nyarugusu. Ukiangalia utaona nyota Babembe biko hapa, watoto Ibrahimu.
Ukienda Kongo ukiangalia hivi utaona nyota. Babembe biko pale batoto Ibrahimu. Kwa sababu anani Ibrahimu ndio mwanzilishi wa taifa la Israeli. Ibrahimu ndio Israeli na Yakobo mtoto wake na Isaka. Lakini na wao walikuwa familia ya watu wengine.
Okay.
Lakini kukaunda sasa taifa linaitwa Israeli ambalo limetoka katika mgongo wa nani? Wa Ibrahimu na Sara. Akazaa Isaka kwa miujiza ya Mungu, na kabla ya kuzaa akasema nitakuwekea taifa kama nyota za mbinguni.
Okay.
Yule Isaka kazaa watoto, watoto wake sasa wakaanza kuchanga lugha sasa na mataifa mbalimbali. Wakaoa Warundi, wakaoa Wafurero, wakaoa wa Ethiopia, wakaoa wa Egypte, wakaoa wa Korea, wakaoa wa Marekani, wakaoa taifa mbalimbali duniani, ili ahadi ya Mungu ya kusema Ibrahimu nitakupa taifa kama nyota za mbinguni ukamilike. Na mwenye akili timamu na mwenye akili za kuchunguza na wasomi wakitupa macho wanaamini ni kweli Ibrahimu ana taifa kubwa kama nyota za baharini.
Okay. Na vipi kabila ya Kibembe inaweza kumuiteje Ibrahimu kwenye lugha ya heshima?
Kwa sisi Wabembe ngisi tunaitaka bale ndio tunaitaka ba ochu baela. Ibato bakwekwe bale bakwekwe. Yani mkwekwe ndio point, ndio ya mwisho, hakuna tena yule ya mkwekwe kukwaki wengine mtu. Bale ndio bakwekwe bale basie babondo. Yani ndio kutoka Shiolo ucho batata yansosho akibuchiba Shiolo mebembe. Washibe Shiolo mbuta tata. Wa abena Shiolo ikibuchiba longe tata walobota tata. Nambocha Shiolo mbaka tata mumbocha sho shiolo bale Shiolo kita kiba Shiolo la kiba tata. Mbaka tata ndamo bocha Shiolo. Sasa ulo alobotola Shiolo akiwa tata ikwekwe. Iwola sasa ezazi ya anachi umba machu uwake mwana ule akibuchiba umba machu tacho kencho olo bupi. Echo ba akezazi ya anachi umba machu ewachibuchula kwekwe. Ulana wa ula mtu ula kwekwe kana wala aka umba machu onu achuba amu etara vita yema. Iboche ba wipika ngoma ba wina mziki icho bafura wa ekilo mbakalwa ashika mona walobota shiolo wake wa shiolo wa wicho bite fura atampela bana ina. Ile cyo ba fete echile mbondo ale mbaka mbondo alu itake mitetekere ale sani na wasaka wa abecha pungu mwene malongo waikabichile shiolo wa Ibrahimu ali achi itandana ukabela ebonde ewele shina minyota mitondo ya mwiko ni itwabijo abatu mitetekere tatarakanako apani tubukana besa ubuchilobe shiolo wo apani tarakana besa ubuchile yake mana bala bakwekwe bobe nituma mbembe achibarusiwe ikonda mbembe nake lombakalwa onendo nontetekele we nombo onasembe ntetekele we nombo ana katekati achoba ya haulu bamucho tabalumbula bibini inonge batata tabalumbula bibi. Sasa bwana munaitwa bwana munaitwa chose ngano katikati kuna kwa kaka kanani kakosokoso munaikaitaka ya ulu lumbakalwa ebale batu basakile malembo mbo na mbo nguru chabo tachie chabundana. Sasa benu amba kaba chinusuku naungwa ujo yakonda nlonde ununga itope ayo konda ngenya Rwanda za shitenda ibibo tata mbembe ichuba mtu onyeme mitetekele itibya buchilwe ni Ibrahimu shulu wabo kwekwe weto ni ituma mbembo sabu chiba nkeleshitu oyano Tanzania nose otoche nose peleleze ungo babembe bachuba bakeleshitu tu toshichwingela mbo ishilamu baka bolyolyo buno abecha chuba mkeleshitu seki wa Mungu seki wa Yesu achuba Mungu bechu tolebo etu isena Mungu.
Twende.
Sasa kufatana babu wetu Ibrahimu alikuwa Mkristo na alipewa mikataba na Mungu na ale nkele shit etomo chomana majorite ikemana majorite minorite mbembe chuba bukele shito mbaka bale batu balobwa achina abecha pongo mwene malungu abombile eseni kulu alepenga alendecho abecha sholo Ibrahimu zantu Kalebu ikungu ele ikamapele akubo n'ababondo bose isebo cyubibu.
Nini maana ya mtetekele?
Ntetekele tatarakanakwa watocha bile maana mantetekele ntetekele tatarakana kwa ke manole sheria amri. Bafaransa banasema loi ultimatum, manake ntetekele icho batu ultimatum ta icho belwa nituma mbondo icho bala kikambo la kwanza ntetekele tatarakana ntetekele icho manya ntetekele Mtetekele ucho ba mae. Ano etwaitete ucho bite mfule ntibila mfule bachime mfule bi. Sasa bwashibolo ni botambo ola mfule bope olole nlelo. Yake maana amri sheria. Ma ewalo tenjo na bashi olo mtetekele. Tona tambo amfule wachundano no balaba otambo abile. Ta ole mtola banda na sheria. Hakuna aliye juu ya sheria. Hakuna ataweza karuka yani ziwa. Mtetekele tata yani hakuna waku yani akezi sijui mkingeruga ntaweza nikasema
Ina maana ya mtetekele maana yake kwa ina maana sheria, hakuna sheria juu ya sheria nyingine.
tataraka taraka nakwa. Hakuna mwenye ataweza kavunja sheria na hakuna sheria itaweza vunja sheria ingine juu sheria ilipangwa. Usiue, uue iko.
Hamna.
Usizulumu, kuzulumu iko mpaka ufungwe. Manake hawezi kuruka mfereji wa hapa na Kongo. Mtetekele tataraka nakwa.
Okay. Labda tumalizie jambo la mwisho ambao baadhi ya watu wanasema kwamba nyinyi wa kabila ya Kibembe ni wabaguzi sana. Maana mnapokuwa mnakutana wawili mnaulizana kwamba olento. Na wanasema kwamba nyinyi ni wabaguzi sana.
Watangazaji.
Unaweza kutuambia nini kuhusiana na hilo?
Watangazaji nyinyi wazuri mnakamataka unene wa hapa ndugu zetu ticho abacha banyabilongo. Aba banyabilongo maana yake unajua maana banyabilongo? Si kuna kwaka panyabuku na kuna panya. Na kuna mbuzi na kuna ng'ombe na kuna nani kuku na kuna njiwa. Sisi ndo tulivyo. Mbembe ni mbembe tu. Ukiwa nyabilongo ni kama mimi ni kuku unakuwa bata, unakuwa bata tu. Ukwe kuku liko kukigiza nyumba ya bata hapana. We ni mnyabilongo maana yake ubaguzi ndio kazi. Ndio Mungu alifanya. Ndio Ibrahimu alitupatia.
Leo patia mwana ubaguzi.
Ile ndio kazi. Mimi mbembe. Mbembe Mbondo. Mwana wa Mbondo, mwana wa Zantu, mwana wa Kobo. Oso mwana ni sicho balonge etebile mwana wa etebile tabicho oba ole nlondo le nlonde no lazima ni obele pwe pwe mwa kenstari. Isobola mbe batalole lobolo bwana. Wende wende abana balonde lambo. Becho babechamu bano bato chamuono na ukisema mtu atasai utabaona tu. Ba mwenye batu babo batakuya. Sisi ni bajukuu ya Mungu. Ibrahimu mtoto wa Mungu, sie bajukuu ya Mungu, Mungu aliumba watu. Sasa nani atakuya? Mrundi? Hapana. Wala Mfaransa akuya aseme nye batu mukuye Bafaransa batakuya? Hapana. Mbembe njushi yelo belo sana.
Kwa Mrundi hawezi akaja
Aweze akoya si Mrundi. Mimi ni Mbembe. Abenu batu ukisema tu benu batu benye biko na kiria kuitika ni sie Babembe. Anye watu tutaitika siebo n'aba Burundi n'aba Zambia n'aba Bulaya. Kazi yetu hakuna vya preza, hakukwaki vya naamu. Na uchonga tena kibe yani nyabilongo unapigwa pending. Si atu kwa kila mzaa. Kwanzia kwa Ibrahimu pending. Wewe uliona Ibrahimu gisa alimpiga nani? Rutu pending na alikuwa mtoto wa shangazi yake. Alipewa inchi yeye akabakia inchi yake, akaambia Rutu uende kule kwa Sodoma na Gomora. Si ndio kazi yetu. Ukicheza pending ngambo yako sie pa.
mbele.
Maana unataka utuonge makuta sema tende ngambo yako. Pointre akukwake vya vile.
Okay.
To okalu abachuchu ba papu abana mlondo uchula na yake to ebino. Ndio gisa siri yetu.
Hiyo ni kweli.
Na Mungu ndio alitupatia pouvoir kutoka kwa Ibrahimu.
Mungu akapa pavora ya ubaguzi.
Kile ubaguzi. Pouvoir ya kusimamisha mteteka itakio talakano usochete Burundi ubo Kongo babembe. Unataka ulete sheria yako ya kuvunja sheria na nikwambia sheria hairukagwi. Shia njo tunakuwaga nile neno mtetekele tatarakanako. Sheria irukagwe Barundi abakwagi nayo. Kwetu Mungu wetu akufaki. Mungu wa Barundi anakufaka. Mungu wa Waarabu kule anakufaka. Uone balikuwa namuona hivi alishaenda. Wetu ni pale pana usiku. Hatukiongea mumayo unataka kufa. Ama balikuzika ukapona juu mtu ataweza kafufuka mule maisha aenda hata juu. Mpaka utasema ule Mungu tu.
Mungu gani?
Mungu abe chapongo mwene malungu abombile seniko na mulongo iko amo. Na yeye kwa kina nsama na mapini iswiko nayo. Na ubaguzi iko nao.
Mungu wenu.
Tuliona gisi tulikimbizwa kutoka Kongo, wakimbizi wa Wabembe. Tunakimbizwa. Serikali yenyewe ile juu hapana, wale wanakuwa wabaguzi. Ikatutia porini Nyarugusu, hakuna kwagi mtu hapa. Juu ubaguzi wetu wakija kule. Na tunaishi fresh. Na Tanzania najua ukija kija hivyo toka pending.
Mrega alikujeje kwenye kabila Kibembe na akawa ndugu yenu?
Mbembe na Mrega si bandugu, mkuwa na mloko.
Kiaje?
Batoto ba kama pili.
Ina maana nao Warega ni teule la Mungu.
Njo wa kwanza kuzaliwa mwetu Mrega. Tulizaliwa banome mbili na baba yetu ikama pili.
Ndio. Oh.
Ikungu ila lizala mwanaume umoya. Nani mzee Kaleba alizala mwanaume umoya. Anaitwa nani? Akubu. Akubu akazaa Ikungu ili. Ikungu ila kazaa ikama pili umoya. Ikama pili ndio akaanza sasa fyatula batu. Juba aliona labda batajua walisema bongo Mungu, kumbe ni vya kweli. Fyatula batu papa. Bubembe kokoko, Tanzania kokoko, Kameru kokoko, Afrika Kusini kokoko, Azi kokoko. Ndi nao bora ndo nachoka. Bali tole kokoko mtema nyota bibo ba mwikulu. Abe chata chimba ombe. Senyi mwene byake.
Neno moja kuhusiana na funzo kuhusiana na vijana wa Kibembe.
Vinana wa Kibembe navyotaka kuambia ni hili. Kwanzia walikuanza kwa wazee. Kama Salomoni na babu zantu walienda kuoa wanawake weusi. Yaani kule kule weusi ndio tunatokaga sisi, ni watu wa Egypt, Misri kule. Na Mungu akasema nitawapatia inchi. Akapatia bandugu yetu watoto ba mlogo kule kwabo Israeli. Siye Afrika. Na njoo hivi, lakini ukitaka kuoa unatafuta bakwenu. Mbembe anakuwa mtu wa kuoa mwanamke mali mingi juu ya nini? Mwanamke si ndio mtu anazala. Oa mtoto wa shangazi yako, oa mtoto wa mjomba yako, oa mtoto wa ndugu yako Mbondo, Mshinyaka, Minji. Hapana kwenda kuoa Mfureru. Utaleta mila ngapi hapa? Huyo analeta kwa mjomba wake balibambia hivi. Huyo analeta kwa babake banaambia hivi. Baba yenu uko hapa. Utasikia ile maneno utaikataa.
Ule ubaguzi.
Utakata ile maneno haya. Kumbe anza wa ndugu yako juu vitu yako vikuwa nenda sawa. Na Mungu wa mbinguni abecha pongo mwene malango ibi acho ba unda.
Okay.
Abecha mwenyewe ibi acho ba unda.
Okay.
Ndi bya echile. Washimana michinga tote michinga o tos. Michinga msi ena baba na michinga ikoleshile ngolo aicho bibi.
Shile nini?
Ngolo a ate abo meno ange ate. Eshile ngolo atoele nge ntalabanye bope. Ana meno embe te ele to ele ngembe shile ngolo aicho bibi. Nibe atakiwa mbondo wabota bobe bana babondo. Mlonda bota bake bana balonde. Nalwanda bota bake bana banyarwanda. Mleka bota bake bana baleka bona mbondo bacho aba ulona batu. Nde na obwela bana babeni ikamapele bacholo babeni ikungu ili. Mbona na mto. Yetu italo sare tatu na mubwela ile yetu tuichane. Ya mbona na mtu wa musare obe mnyabilongo cyo twingirira. Bitu bimuchengero nsonga na maa obilayo. Abi mutolekera tata itobola bimwabu itwabocho obilayo. Apara bo twingirira byanleka na mbembe ama mleka na mbondo. Baingelelwe na onge mto bope becho tule bana bambondo. Becho tukyo bana bambondo mbolo na mtoko kokoko. Maomo tata omo. Akini nsoshi na mwanu ibito ekileka nsoshi mbechiba nu. Eto wele ito ana etenda longelo suku. Hapana ano. Ibi
Okay, asante sana mzee.
mtangazaji nange na shukuru manga.
Asante. Okay, naam, asante sana ndugu wadau wa Mamba TV. Nafikiri tulikuwa naye mzee wetu yule yule wa anga za kule kule ambako waga tupo siku zote. Eba, tulikuwa naye na amekuambia mengi kuhusiana na kabila la Kibembe, lakini pia amekuambia kwamba walitokea wapi. Eba, sina mengi ya ziada wala mengi ya kibonga, kauli mbiu tu ukisinzia stand basi ujue bisi itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata update zetu kila kunapokucha. Nyuma kamera mchina mweusi, wacha nyeshe ili tujue wapi panapovuja. Sina mengi, wacha nikuambie cha.